Hola.
Nataka kukwambia kitu kimoja, wewe hujawahi kukutana na muhuni katika maisha yako. Katika hii ni mara ya tatu nanifanyia kwa wake zangu. Sudi, nitakufanyia kwa yani hujawahi kuniona kama una.
Kama ulivyomsikia hapo awali, huyu ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, si mwingine ni Haji Sunday Manara akizungumza jambo hapa kwa hasira na kwa jazba kubwa, kama ulivyoweza kusikiliza hapo audio ya mwanzo. Lakini hii ikimlenga mtangazaji wa Clouds Media, huyu ni Sudi Brown, ikionyesha kwamba kuna jambo wamekwazana. Lakini kuna taarifa nyepesi nyepesi ambazo tumezipata hapa Real Media likihusiana na sakata hilo, inaonyesha kwamba bwana, unajua Sudi kuna mambo ambayo huwa wanatangaza, yani kuna taarifa ambazo huwa wanazitangaza zile ambazo za kupenyeza penyeza. Kwa hiyo jamaa akaja akasikia Haji Manara kwamba jamaa mbona kama kuwa ananifuatilia hivi, ndio mambo kama hayo yalivyoweza kutokea. Lakini taarifa rasmi ni hiyo kuhusiana na huyo Haji Manara na Sudi Brown. Lakini kisa zaidi kinaonekana kwamba Haji Manara kama unavyojua alioana na mke wake wa kwanza, akaja akaachana, alivyoachana akaoa mke mwingine ambaye sherehe ilikuwa kubwa tu, ambapo GSM aliweza kugharamikia sherehe hiyo. Wakati huo Haji Manara akiwa katika klabu ya Simba kama msemaji na afisa habari wa klabu hiyo. Kwa hiyo baada ya kuoana na yule mwanamke, kina Sudi wakawa wamezungumzia kwamba namna gani Manara amekuwa si mtu wa kukaa na mwanamke kwa muda mrefu, lakini pia hata alivyoweza kuoa mke wa pili, kuna tetesi zilikuja kwamba ameachana na mwanamke huyo, taarifa ambazo baadaye mwenyewe alikuja kukanusha na kuonesha kwamba yuko sawa na anaendelea na mke wake ambaye ameweza kumuoa. Kwa hizo ndio taarifa ambazo zimetokea, na sasa jamaa baada ya kusikia habari kama hizo ndo wameamua kuja juu kuhusiana na kile ambacho kina Sudi Brown ama Sudi Brown ameweza kuwa anakitangaza ama kuzungumzia. Kwa kama ulivyoweza kumsikiliza mwenyewe, Haji Manara ni mtu mmoja ambaye anazungumza sana, ni mtu ambaye anazungumza sana na ni mtu ambaye anajua vitu vingi pia, lakini ni mtu maarufu pia katika tasnia ya michezo hapa nchini Tanzania. Kama unavyoweza kujua kwamba ni jamaa ambaye kwa kweli akiita waandishi wa habari press yake mnakaa sana, manake anazungumza mambo mengi sana. Lakini hivi karibuni tumeona pia ameingia katika ugomvi na mtangazaji wa EFM huyu anaitwa Jemedari Saidi, wakiwa wakirushana maneno ya hapa na pale. Lakini ukitaka kujua taarifa hizo zaidi unaweza ukaingia kwa Jemedari pia, unaona ambapo anakimposti Manara, basi kuna mambo fulani anazungumza na haya ni madongo ya wazi wazi. Lakini Manara pia katika presi zake amekuwa akimtaja sana Jemedari Saidi. Katika presi zake nyingi amekuwa akimtaja na akijaribu kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Jemedari Saidi. Lakini taarifa za mwishoni kama ulivyoweza kuona, Jemedari Saidi yeye ni wakala wa wachezaji. Mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa anamiliki ni Faridi Musa ambaye anacheza klabu ya Dar es Salaam Afrika. Lakini juzi juzi tumeona Faridi Musa akiachana na Jemedari Saidi na akiwa akipata mwaneja mwingine ambaye ni Oscar Oscar. Lakini pia kuna mchezaji kama Aishi Manula pia naye Jemedari Saidi ndio meneja wake ama unaweza kaita wakala wake. Kwa hiyo kuna ugomvi kama huo Haji Manara na Jemedari Saidi. Kwa hiyo pamoja na hayo alizungumza mambo mengi sana. Sasa hili nalo la Sudi Brown ndo kama hivyo nilivyoweza kueleza hapo awali kwamba kuna taarifa hizo zinaonesha kwamba Sudi Brown amekuwa akizungumzia ndoa ya Haji Manara, kwa maana kwamba jamaa amekuwa akai na mke mmoja, akikaa kwa muda mfupi anachana naye. Kwa hiyo ndio taarifa ambazo jamaa akaweza kusikia na kuweza kuzungumza maneno kama hayo. Hiyo ni taarifa ambayo tumekuletea kuhusiana na Haji Manara, lakini Real Media ni sehemu sahihi ya wewe kupatia taarifa zingine zinazotokea na zinazogusa vichwa vya habari hapa nchini na nje ya nchi. Taarifa zingine tutaangalia za usajili pia katika kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao wao wanakaribia kunasa saini ya mchezaji Aziz Ki kutoka pale ASEC Mimosas. Lakini pia Simba wao wameshafanya usajili, wamemtambulisha mchezaji Moses Phiri, lakini pia bado wameweza kumtoa kukubaliana kumaliza mkataba baada ya kumaliza mkataba wake. Huyu ni Pascal Wawa ambaye tayari amekwisha kuaga mashabiki wa Simba, ambapo Simba alikuwa anacheza na Mtibwa Sugar jijini Dar es Salaam. Alitumia fursa hiyo kuweza kuaga mashabiki wake. Lakini pia Dar es Salaam Young Africa nao tumeona wiki iliyopita aliweza kumtambulisha Kambole kutoka Kaizer Chiefs. Huyu ni Mzambia, alikuwa anachezea klabu ya Zesco Zanaco kutoka pale nchini Zambia. Kwa hiyo wameshasajili tayari mchezaji mmoja, lakini kuna tetesi kuwa huenda akamsajili pia Faridi Musa.
Kuweza kumsajili pia Simoni Msuva ambaye pia alishakuwa mchezaji wao, kutokana kwamba Msuva ameshaachana na klabu ya Wydad kutoka pale nchini Morocco, ameshaachana nao. Kwa hiyo huenda akarejea katika klabu yake ya zamani Dar es Salaam Afrika. Mchezaji mwingine pia ni Bernard Morrison BM3 ambaye naye pia inaonekana kwamba kuna uwezekano 100% wakaachana na klabu yake ya Simba, kwa huenda akarejea moja kwa moja katika klabu yake ya zamani Dar es Salaam Young Africa. Hizo ndo story ambazo tumekuletea. Tumeanza na Haji Manara akizingwana na Sudi, lakini tutakuletea taarifa hiyo zaidi kama tutakuwa na taarifa hiyo, kama kutakuwa na jambo lolote kuhusiana na wawili hawa, lakini nafikiri ubinadamu mambo yao wataweza kuyamaliza tu kishikaji. Tusubiri kuona nini kitajiri, lakini kama nilivyokuambia usisahau kusubscribe, huo unatembelea hapa, na ukisubscribe basi ubonyeze alama kengele ili uweke notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokuwa tunakupatia basi unapata notification na unakuja kutembelea hapa Real Media. Lakini pia tunakutaarifu kwamba tunakuwa hapa live kwa mechi za CAF Champions League ambapo zitaanza mwezi wa 9 na CAF Confederation Cup ama kombe la shirikisho huwa tunakuwa live, na lakini pia ligi ya South Africa tunakuwa tunakuletea michezo hiyo, uchambuzi. Ligi ya Misri pia itaendelea, ligi ya Misri inaendelea kama kawaida. Tumeona dabi kubwa kati ya Zamalek na Al Hilal walicheza na mpira huo uliisha kwa draw ya 2-2, lakini pia Al Hilal tumeona amecheza pia naye ameweza kushinda bao 2-1. Amecheza na Misri El Mahala ambaye anachezea mchezaji wa zamani huyu wa Azam FC Himid Mao ambaye goli pekee alifunga yeye, lakini baadaye Al Hilal akapata goli dakika ya 90 na kuweza kushinda mchezo huo bao 2-1. Kwa hivyo pia tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupatia taarifa za michezo, burudani na taarifa zote ambazo sisi tunazipata tunaweka hapa. Kwa hiyo ukisubscribe wewe unapata kila kitu hapa hapa Real Media. Kwa hivyo usisahau, lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii tukianza na Facebook, pale tunatumia jina la Real Media underscore online ama Real Media, Real TV.online unaweza ukatupata moja kwa Twitter pia tunatumia Real TV. Facebook tunatumia jina la Real Media. Kunaweza ukajiunga pale kwenye kundi na ukatoa maoni yako, lakini pia kule tunakuwa tunaposti habari yote tunaweka kwenye YouTube, kule pia tunaipeleka kule Facebook. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutakie usiku mwema na tukutane katika taarifa zingine ambazo tutakuzipata. Alamsiki.